Kwame, tuzungumze mambo mengine of course ambayo yanahusu industry na Mwijaku umekuwa unazungumza sana. Juzi tumeshuhudia msemaji DC wa Insta nakuita ama? Sawa. Sawa. Tumeshuhudia Killy na CHEED wakijitangaza kwamba wamehamia Konde Gang. Kila mtu amepokea kwa namna yake ya tofauti tofauti. Mashabiki wa Kiba of course nimeona reaction hawajapenda, au sio? Lakini mashabiki wa Harmonize wamefurahi kwa sababu wamepata pengine watu wengine na jeshi lao linazidi kuwa kubwa. Wewe take yako ni nini kwa hii move ya CHEED na KIILY kwenda Konde Gang?
Mimi hapa, mimi naomba niende direct kwenye management ya Konde Gang. Mimi ndo move yangu itaenda kwenye management ya Konde Gang. Wanatakiwa kwanza watambue kitu kimoja. Unapomchukua msanii, jua anakuwa na matarajio, lakini na kampuni kama kampuni nayo inakuwa na matarajio kupitia wasanii. Kwa hiyo inakuwa interdependent. Yaani wanategemeana wote. Msanii anapokuja Konde Gang anategemea kuwa kupitia Konde Gang nitakuwa na nitapata riziki mimi na familia yangu. Na Konde Gang inapomchukua msanii inasema kupitia huyu msanii atakuwa, lakini Konde Gang management itafaidika, nitalipa mishahara kupitia hawa watu wawili. Kwa hiyo ni interdependent. Kwa hiyo cha kwanza management inatakiwa ijue kama wao waliweza kuwachukua hawa kutoka kwenye management nyingine, wafahamu kuwa iko nafasi pia ya mtu mwingine kuja kuwachukua au kutoka kwenye management yao kwenda kwenye management nyingine. Ili wanatakiwa kwanza walikubali. Wakishalikubali hilo, waje hatua ya pili. Mziki wanasema una pepo. Yaani watu kawaida wanasema mziki una upepo. Unasikia upepo huu sasa hivi, huu ni upepo sasa hivi wa Konde Gang. Upepo wanavyowachukua hawa wajue weakness zao. Wajue weakness zao. Wasije leo wana introduce kwa mbwembwe, kesho tukaja kumuona kama wanaangukia kama mgongo wa Lavalava. Lavalava ninachompendea tu anasimamia msimamo wake. Kwa nini nimesema anaangukia mgongo wa Lavalava? Alikuja vizuri lakini sasa hivi anachokimba hakijulikani. Ni kawaida katika msanii. Ni vitu vya kawaida. Yaani kuja na kupotea ni vitu vya kawaida kama hujajipanga. Kwa hiyo management lazima ijifahamu. Hawa watu nawachukua watajipangaje? Watajipangaje kuhusu muendelezo wa kazi zao? Kwa sababu bado wale CHEED na KIILY na CHEED bado wasanii hawajulikani wale. To be honest, tunajua watu wa mtandao lakini bado sio wasanii hivyo. Yaani wale ni back vocal. Wamefahamika kwa ukubwa wao tu kutoka nani lebo moja kwenda lebo nyingine, pale ndio wakazungumzwa sana wakawa wakubwa, lakini sio wakubwa kihivyo, ni bado wadogo na wana safari ndefu sana ya kufanya. Hiyo kwa upande wa management. Kwa upande wa CHEED na mwenzie, wanatakiwa waelewe kitu kimoja. Maamuzi waliyofanya lazima wayasimamie. Maamuzi waliyofanya lazima wayasimamie. Kwenda kwenye sehemu wasifikiri wakienda Konde Gang ndio watakuwa wakubwa popo. Kuna mawili, wanaweza wakapanda au wakaanguka kabisa. Inatakiwa wasimamie msimamo wao. Yaani waseme tutakufa Konde Gang ili tuweze kufanikiwa, kwa sababu kitu kikubwa msanii anamezwa ni stability yake na maamuzi, anasimamia pande ipi. Umeona mfano kama Lavalava. Lavalava alifanya maamuzi kuingia kwenye lebo ya upande ule. Ameingia kwenye lebo, hafanyi vizuri, lakini anaamua kusimamia kipengele kimoja ambacho kinampa value. Yaani unasimamia kile ulichokichagua. Kwa sababu hafanyi vizuri. Nyimbo zake haziendi, yani za kawaida tu. Humjui underground au ni msanii mkubwa. Hujui msanii mkubwa au ni underground. Unamuona yuko kati kwa kati tu. Kwa hiyo lakini amesimamia nini? Kasimamia maamuzi yake. Sitakiwi kutoka hapa, nimeshasema mimi nakufa na hii. Kwa hiyo value anayoipata ni msanii ambaye ya kusema nafia kwenye lebo hii. Kwa hiyo wale nao wanapotaka ili ukue, ili uwe mkubwa, wasikubali kuhamahama. Unapotoka hapa, unapotoka hapa, unapotoka hapa, mashabiki watakufanya kama Big G, watakutafuna afu watakutema. Kwa sababu utakuwa huna jipya. Ila ungesimama kwenye lebo moja, watu wangeweza kukufahamu kwa utambuzi wa lebo. Kwa kama sasa hivi mtu kama Lavalava anafahamika, anatambulika kwa sababu ya lebo inambeba. Mtu kama nani mwingine, Rayvanny, anafahamika kwa sababu lebo inambeba. Yaani lebo ndio inafanya mtambulike, kila namna anachoimba. Lakini lebo ndio inambeba. Sasa ule ni maamuzi wametumia kwa lazima nisafirie lebo. Kwa hiyo na hawa lazima wafanye maamuzi. Kama nikiwa huku lazima nisimamie maamuzi yangu haya. Yaani nitafanya muziki, whether nitafanya vizuri au sitafanya vizuri, inatakiwa nife kwenye lebo hii. At least utakuwa na jambo moja litakubeba. Kwa sababu umeona hapa alivyotoka Kings Music, walipotea hapa katikati. Hakuna mtu alikuwa anaweza kuzungumza jambo lao. Walikuwa wanaimba, wanajitahidi kufanya Tabata, kufanya vishow, lakini hamna vinavyozuia. Kwa sababu gani? Hawana lebo ya kuwabeba.
Kwa hiyo washtuke kuwa kwenye kichwa chao, watakuwa topic, watakuwa gumzo kwenye mji au kwenye mitandao kwa sababu ya kitu kimoja, lebo. Kwa hiyo lebo inaweza ikasema. Kwa hiyo ili waweze kuwa na kitu kimoja lazima wakubali kustick. Yaani tukisema tumeingia Konde Gang basi wakomae kwenye Konde Gang ili waweze kufanikiwa. Hiyo ndio the only way wanaweza kufanikiwa. Wasiende hapa leo, kesho hapa, kesho kutwa hapa, kesho hapa. Hiyo watakuwa wanawachosha mashabiki zao. Ujue mshabiki kuna kipindi anamwangalia msanii anahisi kama Big G. Yaani anakuwa wewe ni Big G, nimetafuna imeisha utamu umetema, umetafuna imeisha utamu umetema. Kwa hiyo wasiwe kama Big G. Kwa lazima wasimamie maamuzi yao. Kwa tumekwenda huku, basi huku ndio tutakufa napo. Lakini la mwisho kabisa kwa management ya Konde Gang, kama wamehisi wamefanya maamuzi sahihi, wajitathmini kwa Ibra. Je, Ibra washamfikisha pale sehemu ambayo anataka kufika mpaka kuongeza wengine? Kama wanahisi Ibra hajafika sehemu ile ambayo walitaka kufika, basi wasikurupuke, wasitishe mikataba yao. Kwa sababu sio fahari kuwa na wasanii wengi lakini hawafiki mbali. Je, wamwangalie Ibra amefika pale alipofika? Katika reality leo ukizungumzia Ibra kila mtu anamjua. Wewe unamjua Ibra?
Ndio.
Mfano kama mtandao, hakuna mtu mwingine kumuuliza.
Unataka kusema watu wamjui Ibra, hebu
Sisemi watu hawamjui. Wao management wajitathmini wenyewe. Tumemfikisha pale sehemu ambayo tunataka Ibra afike? Yaani Ibra amefikia kweli malengo, huyu ndio Ibra tunamtaka afike hapa, ili uchukue wengine. Unapojiongezea mzigo sasa, kama wewe unapanda mlima upo na kilo moja, alafu mtu anakwambia bwana chukua na hii nusu kilo. Kumbuka unavyojiongezea nusu kilo, unajipa mzigo mkubwa kupanda mlima. Utapandaje? Una speed hiyo, una nguvu hiyo?
Sawa, unakumbuka kipindi ambapo wanaondoka Kings, sio? Yalianza maneno kwamba Harmonize anawachukua, sio? Zilikuwepo hizo mtandaoni.
So ilianza kwa Mwijaku, mimi ndo nilisema.
Okay, sawa, ulisema.
Mbona unatafuna maneno?
Sawa, ulisema. Unadhani kwa sababu yalivyozungumzwa hayo kama unavyosema wewe ulisema, zikawa zinazungumzwa hivyo na watu wakaona kama Harmonize hajafanya sawa hivi, kama kawashawishi wale kuondoka kwa Alikiba and then asimamie yeye. Unafikiri kwa haya maamuzi yao, kwa maana ya Konde Gang pamoja na hawa CHEED na KIILY kuungana kwa pamoja, yataathiri mahusiano ya Harmonize na Alikiba?
Hapana, kwa mtu anaelewa mziki, anaelewa ethics za mziki na ethics za industry, haitakiwi. Hii ndio inaleta chachu, kwa sababu labda wao vijana wameona kule watafanikiwa. Well and good. Kwa sababu nisikufiche, ukisema King kama King anaona muziki ama introduce, lakini nyuma ana lundo la wasanii. Alikiba ana lundo la wasanii ambao anawasaidia kila siku, ila tu hajawatambulisha. Anamsaidia mwingine, anambia nenda umfanikiwe, amsaidia nenda umfanikiwe. Kwa hiyo kwake mimi kwa Alikiba sidhani kama kuna tatizo. Hata kwa Konde Gang, kwa sababu najua management ya Konde Gang ni very understanding. Wana ethics za management, wanaelewa biashara zilivyo, hakutakuwa na mvutano. Ila tu tatizo langu litakuja sehemu moja. Wale KIILY na CHEED wasije wakategemea nguvu ya management ili wao wafanye vizuri. Wajue lazima waimbe. Unaona Ibra anavyojitahidi yule, anavyokaza, unaona Ibra? Mpaka ameenda Ibra jana juzi nilikuwa naongea na management yao, wamepata show kubwa sana Marekani. Tunasubiria tu mipaka ifunguliwe. Ndio atakuwa msanii wa kwanza chipukizi anafunga deal yeye kama yeye. Performance ya masaa 5 anakwenda yeye kama yeye. Hataki collab, hataki msanii mwingine yote Marekani. Yaani hapa tunachomba mipaka tu ya corona ifunguliwe. Kwa hiyo umeona huyo mtoto ameimba, lakini target yake ilikuwa sio Tanzania au sio East Africa. Target yake ilikuwa worldwide. Na nimewa connect management wanalifanyia kazi.
Okay.
Waendelea nao. Sasa lazima wale wajue kuwa tunapoenda kuimba tusitegemee mimi naenda kuimba nipostiwe na Harmonize. Naimba nipostiwe na Jembe ni Jembe. Naimba nipostiwe sijui na Chopa. No. Yaani jua unaimba, kazi yako itafanya wale waipende. Kazi yako itafanya Mwijaku waipende. Mimi Ibra hajai kuniface kumwambia Mwijaku ni posti. Kazi yake ilinishawishi, ilinitekenya. Unajua mtekenyo wa mziki? Kuna mtekenyo wa mziki, ikanitekenya, nikaipenda, nikaicheza. Kwa hiyo inatakiwa uimbe kitu kizuri ili uweze kumshawishi yule msikilizaji na mwingine aone. Kwa hiyo wao wawe na wazo hilo. Wasiende na wazo waseme kuwa team Konde Gang itaniposti, wafute hilo.
Sawa, tuame kidogo kwa sababu ni mambo mengi yanaendelea mtandaoni. Hamisa tumeona wiki hii kashare video akiwa kwenye gari yeye na mtoto wake na Diamond Platnumz. Najua utakuwa umeiona kwenye akaunti mpya ya mwanae Dylan. Hali tukifahamu kwamba mahusiano yao of course tumeona hivi karibuni yako vizuri, Hamisa anamshonea nguo Diamond sasa hivi, kwa hiyo sio ajabu tena. Lakini kuna maneno ambayo yalikuwa hapa mtandaoni kuhusiana na mtoto Dylan na Jaguar, umekutana na hizo story, sio? Unazungumziaje kwanza haya mahusiano ama hii love ambayo sasa hivi imekuwa strong kati ya Diamond na Hamisa?
Katika maisha, narudia vile vile, mwanamke mpumbavu huharibu future ya mtoto wake mwenyewe, na mwanamke mwerevu huitengeneza future ya mtoto wake mwenyewe. Hamisa ni very creative, anaakili, anajua wakati gani sahihi na wakati gani si sahihi. Hamisa anachokifanya, anatengeneza afya ya mtoto wake Dylan. Kwa sababu mtoto kumuona baba na mama, hata kama mpo katika mahusiano, lakini mkaonyeshe tabasamu tu, inampa afya mtoto ya kukua, kuwa na akili njema. Anachokifanya, anamtengenezea mtoto mindset yake iwe nzuri, asio mwenye kunyoosha kidole, baba yupo kule, mama yupo kule. Anachokifanya anafanya kwa sababu ya mtoto. Hata Diamond kwa mara ya kwanza nimpongeze. Yaani kwa mara ya kwanza napenda nimpongeze alichokifanya kwa mtoto wake. Yaani unapotengeneza chemistry na mtoto wake, mnaonana, mnacheka, mnafurahi, mnapigana pigana, zile zinatengeneza bond. Mtoto anakuwa mentally and physically fit. Kwa hiyo anakuwa hawi affected psychologically kusema mi baba namuona kwa mwezi mara moja, kutwa anashinda na mama. Kwa hata mtoto anavyokuwa anajua kabisa baba na mama they are happy, I supposed to be happy. Kwa hiyo pale wanachokifanya wanatengeneza future, kesho ya mtoto wao. Hamisa sio mwanamke mpumbavu kusema nimzuie mtoto wangu asiende kwa baba yake. Wapo wanawake wa staili hiyo, kuwa amezaa na mtu, ametengana, mtu amemove on, basi wewe ndio unamzuia mtoto wangu hawezi kwenda kwa baba yake. Unaharibu future ya mtoto wako. Sasa Hamisa yuko tayari kuharibu future ya mtoto wake wakati Diamond yuko hai. Kwa nini asimuone mtoto wake? Kwa nini simpelekee mtoto wake amuone? Lakini kwenye swala la mahusiano mimi nakuhakikishia haiwezekani.
Kwa nini isiwezekane?
Hayo sidhani, labda aweza kapasha kiporo, lakini sidhani. Lakini wanatengeneza pale, wanatengeneza afya ya mtoto. Unajua mtoto kumuona baba na mama wakicheka wakitabasamu ni afya psychologically, how he affected. Yani anakuwa ananawiri psychologically bila kujifahamu.
Wanakutana vile unasema haiwezekani, na Diamond ametangaza kwamba mwaka huu anaoa. Haijaweka wazi anamuoa nani. Kwa nini isiwezekane?
Ndio maana nimekwambiaje? Ndio maana mimi narudia tena. Mimi ndio kaka wa Hamisa. Mimi ndio kaka wa Hamisa. Barua ikija itakuja kule, tutakaa sisi muone ndani ya familia unaita Mwijaku, John, mama, tunakaa jamani, barua imekuja hii hapa. Nani? Diamond. Mimi nainuka natoka.
Kwa nini?
Sasa mimi nakwambia. Kwa hiyo kuna vitu vinawezekana, kuna vitu haviwezekani. Wale walikuwa wazazi, hilo walipingwi, ni wazazi na wataendelea kuwa wazazi, hauwezi kulifuta hilo. Na inawezekana wakapasha kiporo, inawezekana, lakini sio kuoa. Tayari yule ana maisha yake ashaanzisha.
Unaongea hivyo kwa sababu wewe ni mtu ambaye umeonekana hauko sana upande wake ama kwa nini?
Afu mna hiyo pingeni, ingia kwenye gari yangu. Watu kwa nini mnafasiri vibaya? Yaani watu wananifasiri mimi ni mpenzi wa mziki mzuri. Mimi sio mpenzi wa lebo. Mpenzi wa mziki, mziki wote mzuri mimi nitausikiliza. Nenda pale kuna nyimbo za Diamond nasikiliza, kuna nyimbo za watu mbalimbali nazisikiliza. Sasa nyinyi ubaya wa Tanzania kwenye mitandao wanataka nizipende nyimbo wanazozipenda wao. Mimi siwezi kupenda nyimbo wanazopenda wao. Mimi napenda mziki mzuri. Kwa hiyo wewe mwenyewe umefuta kauli yako kusema mimi sio upande kule. Mimi upande wa kule nipo. Kwa nini unaambia
Umekuwa unaonyesha ile kwenye maandiko yako Instagram.
yule ni Manyema mwenzangu, kwa nini unasema sio upande wa kule? Mimi ni homeboy. Kwa nini unaambia futa kauli yako kwanza? Wewe kama mwandishi futa kauli yako.
Sawa, mimi siifuti kwa sababu maandishi yako yapo Instagram.
Wapi maandishi gani?
No, umeandika vingi sana Mwijaku. Sisi tukaanza kurudia mwanzo sasa hivi.
Nionyeshe hata andiko moja nilosema mimi sipo upande wa kule. Nionyeshe andiko.
No, ni mtu ambaye umekuwa una criticize sana. So watu wamesha ku categorize kama hauko upande huo.
Katika mwana kumbe conclusion ya wapi? Mimi ninachofanya naboresha vitu viwe vizuri. Kwa hiyo tunaambia nilivyokuwa na mcriticize Harmonize, basi mimi sipo upande wa Harmonize. Kwani Harmonize sijakuwa na mcriticize alivyokuwa na Konde Gang? Na kuuliza alivyotoka sijamcriticize. Kwa hiyo mimi ninachofanya nataka wote tuwe bora zaidi. Mimi ni shabiki wa watu wote.
Safi, sasa hivi tumeona kuna ushikaji upo umezaliwa, naweza kusema. Sio mbaya, ni mzuri kati ya bibi mama wawili Tanasha na Hamisa. Sio? Na nimeona vile vile wana mpango wa kuwakutanisha watoto wao Nasi pamoja na Dylan. Ni kitu kizuri, lakini imewashangaza wengi. Mwenyewe nimekuwa surprised kuonekana kwamba hatujazoea kuona bibi mamas ambao wamepata wamezaa na mwanaume mmoja wanakuwa washikaji. Sio rahisi sana, it's so rare kuonekana, sio? Kwa hiyo hii unaweka katika gani?
Zipo taasisi kubwa ambazo sio za kiserikali zilikuwa zinapiga kelele wanawake waungane wawe kitu kimoja.
Tanzania hapa tunaona makongamano mengi sana, women empowerment. Wanawake tunaweza, mara wengine iko wanafanya makongamano mengi mengi, alimradi wanawake kuwa kitu hichi, kujishika waweze kufanikiwa katika malengo yao. Sasa hawa sasa wanafanya, wana practice sasa. Ndio maana sasa kwa watu ambao tuna mfumo dume kama wewe, ndio maana umeshangaa kile kitu unatakiwa wewe ujipongeze useme naam, sasa wanawake wameamka, hasa wa Kiafrika.
Mimi sina mfumo dume, hujanielewa. Nasema hivi, of course hatujazoea kuona.
Wewe umeniambia nimekuwa surprised. Na kwa nini? Kwa sababu hujazoea kuona, wewe umezoea kuwa na mfumo dume kwa wanawake, kitu fulani hawawezi kufanya.
That's my point.
Kwa hiyo hilo kubali mwandishi, bwana mwandishi, whether you like or not. Kwa hiyo hichi kwako ndio maana umeona ni kitu kigeni, lakini kitu hichi ndio wanawake wanatakiwa waishi hivi. Kuishi na chuki, majungu, kusenganyana kumepitwa na wakati. Keki ya taifa ni kubwa, kila mtu atakula kwa kadri ya uwezo wake. Wanachokifanya hawa, wakumbuka hawa tayari wote wana watoto. Wale watoto hata nyi wazazi mkiwa mnagombana, mkiwa mna chuki, mna nini, kesho kesho kutwa watakaa kitako pamoja, bwana baba alijenga hoteli. Tunagawana vipi? Kwa hiyo huwezi kuwazuia hawa. Baba alikuwa na gari, tunagawana vipi? Wiki moja wewe, wiki moja mimi. Kwa hiyo huwezi kuwazuia, lazima mwanze kuwatengenezea chemistry ya undugu saizi, wajuane tabia ya mwenzangu. Sio wanafanya hiyo kwa sababu kwa faida ya nyinyi watu mtandaoni. Wanafanya kwa sababu wamejitambua, wanawake wanaojitambua, na wamefanya hivyo kwa sababu wanawake wanawatengenezea future nzuri watoto wao. Leo watoto wangapi tunalalamika kuna watoto wa mtaani? Wewe ukikaa kwako usikii bwana mtoto wa mtaani yule. Kwa sababu gani? Pengine wazazi walikuwa na itilafu ndogo ndogo, kisha zile kisirani vikaenda hata kwa wazazi wenzao. Mtoto unakuta mtoto fulani na mtoto fulani hawaongei, kisa tu mama mbalimbali baba mmoja hawaongei, wanatiana sumu, wanauana, yesha. Kwa zile zama zimeshaondoka. Ndio maana sasa hivi tuna vizazi ambavyo vinajitambua. Narudia tena, ukimpata mwanamke smart ambaye anajielewa, mshike kama kope yako, kwa sababu hawa wameonyesha mfano wa wanawake ambao wanajitambua. Ndio maana wanataka kuwakutanisha watoto wao. Tena mimi nitaunga mkono, nitawachangia wafanye hata kipati.
Sawa, tumalize na hili la mwisho. Mwijaku, wewe ni mtangazaji sasa hivi. Unafanya kazi Clouds, sawa.
Sema mkubwa, ukisema mtangazaji, sema mtangazaji.
Sawa, unafanya kazi Clouds. Clouds ilikosekana hewani kwa siku 7. Tunafahamu iliyotokea, tutaki kuzungumza hayo. Ulikuwa na misi nini? Kipi kilipungua ndani ya hizo siku?
Katika maisha nilikuja kugundua sio tu mimi kumisi, lakini huwezi kuamini, niliamini kuwa kweli dunia na Clouds ni kitu kimoja, kwa sababu nilikuwa nahisi kama vile unakumbuka kipindi cha nchi ikipata simanzi ya kitu tunavyokuaga, nchi yote inakuwa imepoa. Ndio nilijikuta nipo katika hali ile. Kiukweli nilimiss sana. Kwanza nilimiss chemistry ya timu ambayo ninafanya nayo kazi, Husna, Josemara, Gea, kukaa pamoja, kwa sababu huwa tunakaa before the show, agenda on air, kukaa pamoja matani yale on air. Kwa kuna vitu nilivimisi vingi, ila baadaye nikaja kugundua kuwa wasikilizaji walikuwa wanyonge. Yani kuna ile furaha iliondoka. Juzi ile tuvuasha, napokea simu kutoka Morogoro kwa bwana mmoja aitwa Kafare Maharagande, anakuambia nilikuwa nafunga siku 7. Yaani siku 7 nyinyi mmefungiwa, mimi nafunga. Nikamwambia kwa nini? Nikamwambia nafunga, naombea mkirudi mrudi kwa nguvu zaidi, na ndio nguvu mlorudi nayo leo. Leo Clouds imerudisha furaha kwenye mioyo ya watu ambao ilikuwa imeondoka tena siku 7. Nikaja kugundua mwalimu ni mwalimu tu. Hata mwalimu azeke vipi, mwalimu ni mwalimu. Yaani mwalimu ana tuvitu vyake tudogo tudogo, tumbinu kwake tudogo tudogo, unafaulu mtihani. Kwa sababu anakuambia sawa, tulikuwa na mibadala, lakini kuna ule utamu tulikuwa tunaukosa. Kiukweli mimi binafsi kwanza nilimiss. Alafu niliona kabisa kukosekana hewani tumewanyima haki ya msingi wasikilizaji, tumewakosea wasikilizaji. Ndio maana hadi leo bado tunasimamia maamuzi ya Shangazi Bigi kufanya kile ambacho anataka tukifanya kwa jamii. Wasikilizaji wetu tuliwakosea. Na hapa nichukue nafasi hii kuwaomba radhi wasikilizaji wetu. Siku 7 kwao zimekuwa, kuna watu wameumwa, kuna watu nje ya nchi wamepoteza uhai wao kwa mapenzi tu ya kutokusikika, kusikika hewani Clouds. Kwa hawa watu wote ni waombe radhi kwa muda tuliokaa siku 7 bila kupata content ya maana katika macho yao na masikio yao. Tunawaomba radhi sana. Tunajua burudani jadi yetu, lakini sisi tunawafungulia dunia, nyie muwe mnachotaka, na huu wakati wenu wa kuwa mnachotaka tena tena zaidi kwa ubora zaidi.
Sawa, Mwijaku, naona tuishie hapa. Asante kwa time yako.
Asante sana bwana, msalimie sana, msalimie sana mzee baba, msalimie sana, mwambie namuona na mama namuona yuko vizuri. Kapo yake nainyemelea ile.
Sawa, inabidi waalike vile vile kwenye Couple Challenge.
Ndio nimekwambia nainyemelea. Ndio nimekwambia nainyemelea kapo yako, hujasikia?
Haina noma basi, nadhani wanakuwa watatazama na itawafikia. Karo, unataka kuwashauri nini watu ambao pengine wana umri kama wako, ni wadada kama wewe, na kwa haya ambayo umejifunza kwa hiki ambacho umekianzisha Mwijaku, una nini cha kuambia?
Napenda kuambia teenagers wote kwamba wamfuatilie Mwijaku, wafuatilie hichi kipindi chake kwa sababu kinasaidia sana. Kwa sababu sasa hivi dunia imeshakuwa kitu kingine tena. Kwa hiyo kila mtu akimsikiliza tunafumbuliwa kiakili, kiroho, tunajua vitu gani vibaya, vitu gani vizuri. Sasa hivi watu wengi sana wanaishia sijui labda chuo mwaka wa kwanza kwa sababu ya mimba, ukimwi. Kwa hiyo tukijua jinsi gani ya kuendesha mahusiano yetu, tutaweza kujikabili na maisha yetu, tutaweza kuishi vizuri na kufikia malengo yetu.
Alright, mimi naitwa Chris Favors. See you guys next time.